Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Leo muko nami Papa Masifa kutoka Uingereza, na leo nitakwenda kumpigia kijana mmoja kutoka Marekani ambaye naye tuliweza kuzungumzia wimbo wake, na nitakwenda kuongea naye aweze kutuambia sababu ya wimbo huu wa maisha kutoka kwa Bisengo. Atatuambia, tutamsikiliza. Na sasa hivi nampigia simu kupitia Masifa Entertainment, tutakwenda kumsikiliza na atatuambia nafikiri maswali au kila kitu tutakwenda kupata jibu kwa siku ya leo. Habari zako ndugu kutoka Masifa Entertainment, tunakusalimia.
Nzima, namshukuru Mungu za kwako.
Tunashukuru Mungu pia tunashukuru, asante sana kwa kwanza, tunashukuru kwa kupokea simu yetu kwa haraka haraka sana. Sisi ni watu wa Masifa Entertainment, tumekupigia simu kufuatana, tuliweza kufanya uchambuzi na tumeweza kuongelea wimbo wako. Tulitaka kujua na kupitia mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Masifa Entertainment.
Ndiyo.
Tunataka tuzungumze kidogo sana kuhusu wimbo wako wa maisha. Ni kitu gani kilikufanya mtumishi wa Mungu ukaimba wimbo ule wa maisha?
Unajua kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana.
Ndiyo.
Ya kuna kupanda kushuka, inaweza ikawa biashara, ikawa hata elimu, mambo mengi tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nijikuta tu nimetengeneza wimbo kama ule.
Asante sana kwa hiyo ambayo umetueleza. Nafikiri watu wanakusikiliza na wataelewa hayo ambayo umeongea. Sasa ndugu, na sisi tumebarikiwa sana wimbo wako na watu wamepokea vizuri. Unatuambia
Amina.
umejipangaje sasa kwa mwaka huu na unajipangaje kwa kazi zako, sababu unajua kazi zako watu ndio wanaanza kuzifuatilizia sasa hivi. Tunataka tujue unajipangaje mwaka huu kwa kazi zako sasa.
Na kazi nyingi, kwanza hata wenyewe maisha umechukua muda sana, kama ulivyoimbika kwamba maisha ni kuvumilia, sio vile navuta heri.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unapaswa utoke kabisa mwaka jana, lakini kwa sababu ya usumbufu ilichukua muda.
Ndio.
Lakini kuna kazi ambayo nilizifanya baada ya wimbo wenyewe nilivyokuwa nasubiria wimbo wenyewe, kuna kazi ambayo nilikuwa nimeshafanya tayari. Kwa makazi inakuja kabisa, ni mashabiki wakae tayari, na nashukuru sana tena sana kwa support kabisa.
Ndio. Ndio.
Ya, naona pole pole tutafika ya.
Kwa gisi ulivyoimba wimbo wako wa maisha na the way watu walipokea, ni the way ulikuwa na imagine au ulikuwa nategemea?
Ya, mimi kwanza nikifanya tu kitu na yaani na hata mle tu mkutunga wimbo huwa nakuwa na imagination.
Ndio.
Yaani nakuwa naangalia kutoka hivi ya. Imagination ilikuwa kubwa sana, lakini hadi ambayo nimepata nashukuru kwa sababu ni tofauti na wimbo wa kwanza niliotoa ambao Mwanamu. Kwa naona watu wana support pole pole na naamini huko mbeleni mambo itakuwa vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki wako au watu ambao wanakufuatilizia kupitia YouTube, Facebook au kupitia channel yetu ya Masifa Entertainment?
Ya kwanza niseme asante sana kwa yeyote ambaye anasikiliza nyimbo zangu ya popote ulipo.
Ndio.
Najua YouTube inakuwa kama inaenda dunia nzima. Ya Mungu aendelee kuwabariki na wakae tu chonjo, kazi inakuja pole pole, utafika tu kama wimbo wenyewe ulivyosema.
Ndio. Sasa tutegemee kolabo yoyote mwaka huu?
Pole pole. Kuna collab nimefanya lakini zimesha ni audio tu.
Ndio. Okay.
Wakae tu tayari tu ya.
Kwa kumalizia, unapatikanaje kwenye YouTube, Facebook, Instagram?
Kwenye YouTube wakiandika tu Bisengo Official watanipata. Ya, na kwenye Facebook natumia Bisengo Bobasha, majina yangu halali. Ya, na Instagram natumia ya Bobasha.
Asante sana, ulikuwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza, na hii ni Masifa Entertainment. Kwa mara nyingine tena tutakutafuta. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante, na mimi nawashukuru pia, mbarikiwe sana na Mungu.
Amina.
Maisha ni kupanda na kushuka,
Sichoki kuvumilia,
naamini
Ipo siku nitapata, Bwana yule alipata, kwa nini mimi nisipate? Kwani yeye ana nini na mimi nimekosa nini? Bwana yule alipata, kwa nini mimi nisipate? Kwani yeye ana nini na mimi nimekosa nini?
sio kukimbia kwa sprint, ni kukimbia marathon. Naamini nitafika salama salama, sio kukimbia kwa sprint, ni kukimbia.
Marathon, naamini nitafika salama salama.
Marufuku. Marufuku.
Kuvunjika moyo